Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode, manake hapa huwa tuna post kila siku habari kwa mara ya kwanza kabisa, uhondo, umbea na udaku kwa mara ya kwanza kabisa utapata hapa. Naam, cha muhimu kwako basi ni wewe uweze kusubscribe ndio wa kwanza. Naam, kuna malumbano ama mchambano ambao ulikuwa unaendelea baina ya Digda na Amal Sonko, ikiwemo kina Hashim na wengine ikiwemo Mwakio na ma TikTokers wengine, lakini hivi sasa tunaona basi mchambano huu umebaki tu ni wa Digda na Amal Sonko. Naam, Amal Sonko ametupa maneno makali ama mchambano ama kuongea kuhusiana na Digda. Naam, na pia Digda naye ameongea sana kuhusiana na Amal Sonko. Malumbano hayo ama mchambano huo basi uko kule upande wa TikTok ambao umepamba moto kabisa. Naam, tunaona Digda alimwalika Mfaume ambaye ni bwana ama mtalaka wa Amal Sonko, kila mmoja anajua. Naam, kisha halafu akamwalika na bibi yake Mfaume ambaye ni Mary ambaye ndio bibi wake hivi sasa, ambaye huwa tunamsikia Amal Sonko akimtaja taja sana sana. Naam, tunajua basi walivyoachana, talaka ikapita na huyu mwingine akachukuliwa. Naam, kuna jamaa ambaye ako naye Amal Sonko. Naam, na upande mwingine pia huku naye tunaona Mfaume pia naye ana bibi ambaye anaitwa Mary. Naam, hizi hapa video zikionyesha ya kuwa Digda alimwalika Mfaume na bibi yake Mary kwa hoteli yake pale. Naam, na akisema ya kuwa basi hii ni couple ambayo anaipenda, na wao pia wakimsifia Digda ya kuwa Digda ni mtu wa roho safi. Kuna video hapo nimekuwekea, make sure una watch na usisahau kusubscribe ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode.
Mavia yangu mwenyewe na Mfaume. Mungu awaeke hizo biriani nne ziende Mfaume. Salamu alaikum, mali yako?
Alhamdulillah.
Huna neno?
Nashukuru.
Wallahi napenda kapoli yenu, napenda vile mke wako anavyojistiri, yani nawapenda. Mwa, Mungu akuweke mwanangu, akupe umri wenye kuongea waongee, hata mnazi ulianza kama mchicha. Una kipi cha kuniambia Mavia?
Cheese the world.
Ah! Ah, oui, kunywa juisi mwanangu.
Na kunywa juisi ya Digda 001, tunasema cheese to the world.
Ehe. Cheese to the world. Mfaume, mbona hujanywa? Hebu fungua juisi unywe.
Nakataje na utamu wa
Una nini? Eh, wakatama utamu.
Hii ni ya mango. Hii ni ya mango.
Hiyo ni cocktail.
Ah.
Ah. Ah.
tamu rohoni.
Aha.
Mashallah. Mama, Mungu akuweke.
Amin.
Mungu akuweke.
Amin, asante.
Azidi kukufungulia kila la kheri.
Amin.
Tunasema sema cheese.
Cheese to the world.
Chi.
Cheese to the world.
Napenda mavia yangu, napenda kapoli yenu. Una kipi cha kunambia mevya chitu the world na dera lilonalo mimi ndo nanunua, we uogopi Digda? Ah. Sasa ingine unadanga. Napenda kapoli yangu, napenda anavyovaa chitu the world na dera lolitia mwilini ni langu mwenyewe. Ah, we uogopi? Yani mpaka yani wataka kumwaibisha wamtukua video na dera lilovaa shilingi ya Amal. Ah, Digda kweli wewe umeoza. Hata wawachukua video. Mimi hapo dukani ninakuja na Mfaume mara ngapi? Na mimi ndo niliyomleta. Cha ajabu sasa, mimi ndo nilimleta Mfaume kwa duka lako. Mimi hapa ndo ujue kweli wewe mwanamke ni mfitini, mnafiki, ambe ambe, chuchu chuchu, mwomeleaji. Wewe Amali yule si mume yule. Yule ule si mume yule, mume gani yule? Wewe leo utaniambia kipi mivya yangu? Ah, Mfaume na Wabaluya wapi kwa wapi? Mfaume na Wajaluo wapi kwa wapi? Leo kwa mmevya yako. Haya wewe na Wakamba wapi kwa wapi? Maanake Mary Mkamba. Ha, mmevya kwa saa ngapi? Mmevya yake mama Kebiabu kule. Wajiaibisha, na hata huyo Mfaume wako pia wejiaibisha. Ulikuwa ukimwongelelea hapa hapa TikTok mwenyewe mpaka iwasikia. Tena arudi tena huko kwako. Kweli nyinyi wapuuzi. Mfaume mwenyewe mwangalie, Mfaume ankonda, mpungua. Mwenyewe umuone tena kwenda mpiga picha. Kazi kuaibisha watoto wa watu.
Kuweka kwenye mitandao, kuaibisha. Digida, utaacha lini upuuzi wewe, mwanamke mtu mzima? Ati nkwenda mchukua mtalaka wangu, ati nkwenda mposti, ati napenda kampoli zenu, wakati hata ubibi dera aliyovaa ni langu mimi mwenyewe nilinunua marikiti nkampa yeye. Ah. Digida, una wazimu wewe, wata nkuache ulimwengu ukufunzi. Haya, na nyinyi pia nendeni huko kwa Digida, maanake mwachekwa. Digida kwa akiwasema 24/7 hapa live zake wawasema na akiwachamba. Hata kabla sijakosana na wewe mfaume, iyo ananiambia siwe na wewe, siketi na wewe. So mimi hataga na washanga. Anyway, kwa raha zenu mfaume na wewe pia. Mfaume ni wanchekesha. Wewe kazi kwenda kwa Digida tu kununua chakula. Chakula gani wakati si kitamu? Jamani, unafiki kwa hii dunia umejaa. Mimi Amali. Halafu mimi nachukia unafiki. Mimi nachukia unafiki. Hata afadhali mimi nazungumza kitu na evidence. Afadhali mimi nazungumza reality. Afadhali mimi sizungumzi unafiki, ni reality na evidence. Mimi nasema na evidence. Lakini sasa nyinyi mazungumzo unafiki. Ai mwenye afu tena mkitoka hapo mnaenda mnaeka mswala mnaswali. Hapo ndio pale nasikiaga kulepukaga hii akili. Juaga mnazungumza unafiki, alafu baadaye mnaswali. Fuck you watu. Hey! Mnachezea Mungu kwenye misuala. Na ndio mko kabisa, mko na unafiki mwingi umewajaa. Malumbukeni wa swala na Uislamu kwa dini. Digida. Digida. Uachane na Amal. Achana tu na Amal. Juu mimi kichwa yangu najua mwenyewe. Hata Uzura anajua mimi kichwa yangu ni mbovu. Mimi utaniweza. Mimi si hao, mimi si akina Hashimu, mimi si akina Uondo. Si akina Sham Baby. Digida mimi sio hao. Digida mimi ni chizi. Mimi achana na mimi. Juu utaniweza. Utaniweza. Alafu ni mtu mwenye tumejuana tu hapa. Tumejuana tu hapa Kisauni ukubwani. Tumejuana nikiwa na matiti zangu, najua kabisa kuweka kufanya hivi mwanamume akaniingia vizuri nikaridhika. Ndio umenijua mimi. Unijua hata usani usichana wangu. Digida achana na mimi kabisa. Mimi mwenyewe nakuombeaga Mungu at least upate mguu, upate mguu ndio ununue mguu uweke kwa mguu yako uanze kutembea. At least watu waache kukusimanga. Wewe ndio kwanza unatafuta damage nyingine. Digida, omba Mungu, Mungu akusaidie upate hiyo pesa ya mguu. Yenye unalilia pesa ya mguu uende Ulaya uwekelewe mguu, uwekwe mguu utembee. Unasahau ukiniambia hata mimi nikuombee Mungu upate mguu. Mimi nakuombea Mungu hata sasa upate at least huo mguu. Uliniambia mguu sijui ni pesa ngapi, sijui ni 800,000, sijui ni milioni 1, sijui ni ngapi. Upate mguu uweke, at least utembee, at least uanze kutembea kivyako. Wewe unarudi hapa bado unapiga panganga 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 mdomo. Unabishana na mimi mwenye hata nimekuwa karibu na wewe, mwenye hata nimekuwa karibu nikikusaidia. Sasa Digida, acha nikwambie, sikuchambi. Nimefunga kukuchamba. Venye nilifunga kwa yule mtalaka wangu kumchamba, nadhani unisikii nikimchamba yeye tena. Ndio nafunga kwako sasa. Leo ilikuwa ni final kwa watu 2,000 guests na 20,000 viewers within 15 minutes. Leo nimefunga pia kwako kukuchamba. Nimeweka X kukuchamba wewe. X. So we niongelelee venye unataka. Ongea shit yenye unapenda, ongea shit yenye wewe unataka. I don't give a damn and I don't care. Kwa Irini wadau, story ya Digida nimekata. Kwa Irini, story ya Digida nimefanya nini? Nimekata. Ndio imeenda. Nimetosheka, nimeridhika. Nimeprove kila kitu. Urongo wake yote nimeprove ukweli leo katika live ya watu karibia 20,000. Kama watu 20,000 wameona, sina haja kumprovia yeye mtu mmoja mwenye akili punguani. So guys, I'm done. God bless you. Tukutanani kwa comedy zangu, kuongea kwangu kwa kuchekesha, kuwafurahisha, kuwatumbuiza. Mungu awabariki.
Nawapenda. Thank you. Digida. Yani leo ulikuwa unasikia kukulipukia, lakini maadamu nimekuchamba ndani ya dakika 15 watu 2000 wakajaa kwa live yangu na 20K viewers, Digida huniwezi. Nimeprovia watu more than 20 people K, watu 20,000 who I am to Sonko. Mimi ndo Amal Sonko. Utatafuta mwingine utakosa. Hata huyo rafiki yako Zura atakwambia I'm Amal Sonko. No one can fit me there. Kwanza, jambo lingine kuambia watu Amal aliacha mtoto mama ngine. Mtoto gani? Mimi mwenyewe nimezaa na baba wenye pesa zao. Na mababa wa kambo pia wako na mapesa zao. Na siogopagi kusema. Hao wenye nimezaa nao waliniacha. Na wenye watoto wangu wanalewa, ni wana pesa wanalewa. We uogopi? Police station gani alikoni mimi niliweka ndani sababu ya mtoto? Wewe mbwa wa kiwete. Sasa wacha basi nisikupatie kiki. Juu nimetoa video yangu 1 hour 22,000. 1 hour 22,000 people. 1 hour. Digida yako umetoa iko na ngapi? Na ina hours ngapi? Digida, mimi ni celebrity. Na nitakwambia kitu kimoja. Na wale ambao wanaosema Amali maana national region ni nini? Region iko kwenye national. Na national iko kwenye region. Kama mjui mambo ya chama, kaa kule kando na wewe kwa kiti chako cha plastiki huko makiniki. Sawa. Mimi aga sitapitapi. Na mimi si mkosefu wa fadhila. Na sijawahi kwenda kwa siasa ya mtu na kuimba mtu. Mimi ni Sonko damu. Na siwezi toka kwa Sonko. Amali ni hivyo hivyo. Niwe mzuri niwe mbaya, pale pale ndo naganda. Sawa. Sawa. Na wewe Digida, vita vya ndugu utakuja kuchekwa pale pembeni. Si umenisikia? Muulize swaiba wako, sasa alipigiwa simu na boss. Muulize kwa wenye conference. Anajua chenye aliambiwa. Sawa. Achana na mimi Digida. Pambana na ule msumari wenye uliekewa na Wakamba ukadungwa, ndo sukari ikapanda ukakatwa mguu kama sababu. Lakini deep down uligonga tukutuku ya watu ya yellow. Ukabandikwa msumari wa ghafla after ya Mombasa influencers. Ndo ukapata gana na hiyo incident ya msumari wa kutu ghafla. Na mahali penye unakaa kila siku unatembea unaingia msumari au kudungi, lakini ikakudunga. Wacha leo nikuambie ki Nairobi. Digida wewe uniwezi kubali. Na wewe ni mtu mzima, usiniambie mimi ni mtu mzima. Juu nikikujua nilikokota sijazaa na ulikoko tayari, uko tayari kwa barabara tayari na mavijana wadogo wadogo unalilia umeachwa umeachika au umesahau. Digida nikikujua wewe mimi bado niko class 8 nasoma. Nazungusha karatasi ya scout nikichangisha. Sisahau. Ndo nilikujua wewe. Niko class 8 ndo nilikujua wewe Digida. Sijui hata mtoto ni nani. Hata sijui kuzaa ni nini. Kwa hivyo Digida, excuse me. Excuse me, maana leo nimekuchamba international. Watu 2000 within 15 minutes. Na alafu sikiza nikwambie. Usinitajie nilikuwa na mfalme. Mfalme mwenyewe kwa amenikataza wewe nisiwahi kukufuata. Hakupendi. Hiyo ni kiki tu anajitafutia. Deep down mfalme hakupendi na hakujali. Deep down mimi ndo namjua mfalme kukushinda wewe. Alinikataza wewe mbwa mara 10. Au ukipiga simu yako mfalme ananiambia kata simu. Mfalme hana haja na wewe. Ni kiki tu anajitafutia apate followers, apate kiki. Desperate. Same to you, desperate. Juu hata wewe ulikuwa ukimchamba mfalme ukiniambia mfalme na matako kubwa kubwa, si mwanamume sijui nini. Unakosa heshima, unaingilia mpaka babu. Babu mwenyewe unamuogopa. Kazi yako kutafuta wauni na uwalipi. Wale wauni wote wenye unawatumia wapige watu, wafuate watu wote, nitakuja kukuaibisha nao. Juu nitakufuata. Usimemtukana babu wewe. Tumemtukana babu. Tumemtaja babu. Subiri. Kitakuramba. Wewe si ni juzi ulisimamishwa na wauni pale, ukiambiwa ulipe pesa zao vikakushinda. Kidogo gongewe gari na bado. Subiri. Digida, subiri. Kiwete. Kiwete.